Mtazamaji wa Active Media, jana ilipigwa dabi ya Kariakoo katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba katika kuwania ngao ya jamii, na mchezo huo ukamalizika kwa timu ya Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli mawili yakifungwa na Fiston Kalala Mayele na goli moja la Simba likifungwa na Pape Ousmane Sakho. Katika mchezo huo, moja kati ya tukio ambalo lilivuta hisia watu wengi sana lilikuwa ni rafu ambayo aliicheza beki wakati wa Simba Inonga Baka dhidi ya Abubakar Salum Sure Boy, na wengi wakitafsiri kwamba rafu ile basi beki wa Simba alitakiwa kupewa kadi nyekundu ya moja kwa moja na refa mchezo ule Hery Sasii kutoa kadi ya njano. Sasa baada ya mchezo huo kumalizika, msemaji wa Young Africans ambaye anatumikia adhabu yake miaka 2 na faini ya milioni 20 Haji Sunday Manara kupitia katika peji yake ya Instagram akaona asipitwe na tukio hili, akatia maneno kidogo kwa kuandika kwamba kwa rafu za namna hii kuna siku tunaweza kushuhudia maafa uwanjani. TFF acheni kushughulika na watu wa Yanga tu. Kitendo hiki ni hatarishi kwenye football, toeni adhabu kwa huyu Ndorobo na yule refa aliyegoma kutoa red card. Huu ni upumbavu katika soka, ni ushamba na kutaka sifa za kipuuzi. Kwa jana pekee kafanya mara mbili. Kitendo hiki alimfanyia pia Feitoto. Wanaharakati wanaolipa vilakilaki na kushonewa hadi suti za bei rahisi, leo angeshaandika makala zaidi ya 10 kulaani, lakini kwa kuwa kitendo hiki kimefanywa na mchezaji wao wamenyuti kama wajaona. Ila Sure Boy usimaindi mwamba, Mayele kakulipia jana, kampindua pindua kama chapati na tobo katobolewa dadeki, iliyobaki aendelee kujikoboa usoni ndegeles. Afu akaandika NB, tutaendelea kuwapasua hadi mtuambie kwa nini kokoto za relini haziibwi na kwa nini ndoa zinavunjika lakini haziwekwi pio pio. Gasta Diallo aliandika hivyo Haji Sunday Manara katika peji yake ya Instagram baada ya lile tukio la jana lililotokea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo la Inonga Baka kumchezea rafu mbaya sana kiungo wa Young Africans Abubakar Salum Sure Boy. Kumbuka usubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa ndani ya Active Media.